Wana walezi, wana wazazi, na hata matokeo waliopo kwenye shule yalitoka vibaya. Maeneo mengi ni kwamba mtoto anakuja siku mbili shuleni anakaa wiki, na walimu wamefanya juhudi ya kuwaita wazazi hawaendi shuleni kuhudhuria. Kwa hiyo niombe mkuu wa wilaya, kuna mambo mengine hapa yanahitaji kutumia sheria ndogo ndogo. Kama mzazi au mlezi anakaa mtoto haendi shuleni, pia ni vizuri akachukua hatua kwa wale wazazi ili watoto waende shuleni. Hata sasa hivi wengine shuleni hawajaripoti. Mwaka jana wakati tunafanya mitihani ya form 4, ziko shule kadhaa hapa kwenye jimbo hili watoto wa kike wameolewa wakiwa kidato cha 4, wameacha shule wameenda kuolewa, na wazazi wale wamechukua mahali na watu wanafahamika. Kwa hiyo DC ni kuchukua tu utaratibu, akatoa maelekezo kwamba naomba takwimu kupitia watendaji wa kata, ni watoto wangapi kwa kila kata kwanza wamepata mimba, waliowapa mimba wako wapi, wangapi wameolewa, nani kawaoa, aliyeoa na aliyeolewa, aliyetoa mahali na kupokea mahali, wakashughulikiwa. Kwa namna ilivyo kila mwaka hiyo hali inaongezeka. Sasa mtoto anakuwa shuleni hapa, alafu anaolewa tena majirani wanaoana, alafu ukienda kuuliza ni ndugu, wanamaliza kesi kimya kimya. Hii hatua isipochukuliwa kali za kinidhamu za kisheria, maana yake mtindo, ukiangalia namba ya watoto walioolewa na kupata mimba mwaka jana ni kama inakuwa inaongezeka badala ya kupungua. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli lipo nje ya uwezo mbunge, mimi nalisema, lakini kimsingi vyombo vya kisheria, wale watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, waratibu elimu wa kata, mheshimiwa magavana wapo, makatibu tarafa, mkuu wa wilaya wakachukua hatua katika jambo hili ili kuweza kuondoa hii hali, kwa sababu watakuwa na muongozo Mheshimiwa Rais Mama Samia. Hii jimbo la Tarime vijijini kwa kweli ametupendelea sana. Ametupa fedha zaidi ya shilingi bilioni 1, imejengwa shule ya Nyasalicho, imefunguliwa na ni wasichana. Lakini pia ameleta fedha zaidi ya milioni 900 hapo Boleka, ni shule ya wasichana. Kuna fedha madarasa ameongeza hapa sekondari ya Ingwe sekondari. Sasa tunazungumza zaidi ya milioni 800 pale Manga sekondari, mabweni na majengo mengine yameongezeka na maji tumepeleka.